بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala akumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa mnasaba wa kuingia mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, ambayo leo ni tarehe mosi au mwezi mosi katika mfungo tatu, sawa na mwaka 1446 Hijiria. Leo siku ya Jumatano, huwa darsa yetu hii inakuwa baada ya Maghrib, lakini watu wengi kutokamana na kuingia mfungo tatu, watu wanakithirisha sana ibada ya saumu, ya kufunga. Katika risala ambayo tunaisoma ni Ahkamul Udhiya, hukumu za kuchinja, hukumu za kuchinja. Na tulifikia katika karatasi nambari 6, wa inda dhabhi turaa al-umuru al-atiya, na wakati wa kuchinja kuna yanazingatiwa mambo yanayofuata. Wa inda dhabhi, na wakati wa kuchinja, turaa, maanaye kuna chungwa, kunazingatiwa mambo yanayofuata, yanazingatiwa mambo yanayofuata. Al-umuru al-atiya, la kwanza kabisa kabla ya kuchinja, al-ihsanu ila dhabiha, kufanya wema, kufanya uzuri, kwa sababu al-ihsan maana yake bi itqani al-amal, kuifanya uzuri ile amali, kile kitendo cha kuchinja, ila dhabiha, katika kile kichinjwa. Kwa al-ihsanu ila dhabiha, kufanya uzuri wakati wa kuchinja kile kichinjwa, biamali kulli ma yurihuha inda dhabhi, kufanya kila kitendo ambacho kitamstarehesha na kumfanyia uzuri yule mnyama wakati wa kuchinjwa. An Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu, kutoka kwa Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam qala, alisema, inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay, hakika ya Allah kataba al-ihsan, ameandika wema. Kataba bimaana talaba wa aujaba, ametaka Allah na amewajibisha kufanya vizuri, ndio al-ihsan maana yake biitqani al-amal, kufanya uzuri, ala kulli shay, katika kila jambo. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, pindi mutakapoua, manake kuua lakini kwa kisasi. Mtu ameua naye ataka kuuawa au katika vita, basi mtakapoua nyinyi Waislamu, fa ahsinu al-qitla, fanyeni uzuri katika kile mnachokiua. Wa idha dhabahtum, na pindi mtakapochinja, wa idha dhabahtum, na pindi mtakapochinja, fa ahsinu dhibha, fanyeni uzuri katika kuchinja. Chinjeni kwa uzuri, usichinje tu kumuua, yani kumpiga yule mnyama, kumdhalilisha, la, chinja kwa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akatoa maelekezo ili kuchinja uchinje kwa vizuri. Waliyuhidda ahadukum, anoe mmoja wenu. Waliyuhidda ahadukum, na anoe mmoja wenu, shafaratahu, kisu chake, pindi anapochinja akinoe, akitie makali kisu chake. Shafaratahu, kwa sababu shafaratu maana yake ni asikin, kisu, akinoe kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, kisha amstareheshe mnyama wake, kisha amstareheshe mnyama wake. Akichinja achinje kwa vizuri. Huo ndio Uislamu. Uislamu umekuja kumhurumia mpaka mnyama, si kisu hakina makali, kina mapengo, unaanza kumwadhibu yule mnyama.
Katika shingo yake unamtesa. La, kinoe kisu chako, kitie makali vizuri, unapochinja yule mnyama umstareheshe. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam bihaddi shifaq, yani kutia makali visu. Ashifaq ni jamu ya shafratun, maana yake ni as-sikin, kisu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha kutia makali visu. Ashifaq ni jamu ya shafratun, yani visu. Aliamrisha kutia makali na kuvinoa visu. Wa antuwara anil bahai, kadhalika akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam vifichwe. Wa antuwara ay tukhfa, vifichwe vile visu, anil bahai, kuhusiana na wanyama, wanyama wasivione vile visu. Unapochinja, katika adabu za kuchinja, adabu dhabhi, katika adabu za kuchinja, yule mnyama usimuoneshe kile kisu cha kuchinjia. Kadhalika yule mnyama mwenzake pia asione, yule mnyama mwenzake asione yule mwenzake afanya nini akichinjwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yote hayo akayafahamisha, akawafahamisha umma wake. Wa antuwara, na panini pafichwe, kifichwe yule mnyama afichwe, anil bahaim, kuhusiana afichwe kile kisu ambacho kitatumika kifichwe kutokana na yule mnyama. Waqala, na akasema, idha dhabaha ahadukum, pindi mmoja wenu atakapochinja, faliyujahiz, basi akiandae kile kisu chake amchinje kwa haraka. Faliyujahiz, achinje kwa haraka, amchinje kwa haraka yule mnyama. Aliyujahiz, faliyujahiz maana yake neno hili nini? Yani afanye haraka. Liyasra fi dhabh, afanye haraka katika kumchinja, amchinje kwa haraka, si tena amchinje anamtesa na kumwadhibu yule mnyama, afanye haraka, ndo faliyujahiz, afanye haraka katika kumchinja yule mnyama. Kwa hiyo mnyama anatakikana achinjwe kwa haraka, kadhalika kile kisu kina makali vizuri, wala asimwadhibu yule mnyama kwa yule ambaye atakaye kuchinja katika nini, mnyama wa udhiya, kadhalika mnyama mwinginewe. Kipengele kingine akasema, tajibu tasmiyatu inda dhabh, inawajibika kusema bismillah wakati wa kuchinja. Qaulu bismillah, kusema bismillah faqat bas, wala haina haja kumalizia bismillahir rahmanir rahim, bismillah inatosha. Na hii ni baadhi ya wanachuoni wanaona ni lazima kuchinja, maana yake kusema bismillah ni lazima, ni lazima, maana yake ni lazima, ni wajibu. Lakini baadhi ya wanachuoni wanaona si lazima, ni mustahabu, wakiwemo wanachuoni wa Shafiia, madhhabi ya Shafiia, kadhalika katika moja za riwaya za Alimamu Ahmad wanaona si lazima. Lakini hata hawa ambao wenye kusema ni lazima, ukisahau inda nisyan, mtu pengine amesahau akachinja bila kusema bismillah, kichinja chake ni halali, kichinja chake ni halali, kichinjwa chake ni halali mtu akisahau. Kwa hiyo kwa kujiepusha, wanasema ihtiyatan, kujitoa na kujinasua katika makosa, atakayofanya nini? Kujitahidi useme bismillah wakati wa kuchinja. Kwa hiyo kaulu bismillah, kusema bismillah faqat bas, anakusudia maana yake asimalizie bismillahir rahmanir rahim. Qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, basi fakulu, basi kuleni, mimma, katika vile ambavyo dhukira smullahi alayhi, vimetajiwa jina la Allah juu yake, vimechinjwa kwa jina la Allah juu yake, kuleni hivyo. Kwa wanachuoni wakasema kile ambacho hakijatajwa jina la Allah juu yake, kichinjwa hicho ni haramu kula. Na kwa aya hii wakaenda kuwa ni dalili ya kuwa ni lazima bismillah, ni wajibu wala si sunna. Lakini pia baadhi ya wanachuoni wakajibu wakasema hapana, kwa sababu katika ile aya iliyokuja hurrimat alaykum, mumeharamishwa juu yenu kula, sawa, almaitatu waddamu, mpaka mwisho wa aya, walahmul khinzir, na nyama ya nguruwe, wama uhilla lighairi llahi bihi, haikutajwa yule ambaye hakuchinjwa kwa jina la ni bismillah. Pale inakusudia maana yake ni yule amechinjwa kwa jina lilokuwa la Allah, si kwa mtu hajasema bismillah. Lakini mtu ni Muislamu hakusema bismillah, wanasema kuwa si lazima, imeleka. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema ni wajibu, Ni lazima kusema bismillah wakati wa kufanya nini? Wa kuchinja. Na hii ndio madhhab ya wanachuoni jumhuri ulama inda almadhahib thalatha, mbele ya wanachuoni watatu au mbele ya wanachuoni katika madhhabi tatu. Lakini inda ash-Shafi'iyya, madhhab ya Shafi'iyya kadhalika fi riwayatin wa fi riwayatin an al-Ahmad, na riwaya kutoka kwa an Ahmad, kutoka kwa al-Imam Ahmad, huwa sio lazima bali ni sunna, ni mustahab ala kulli. Kisha akasema waqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma anhara ad-dama wa dhukira ismullahi alayhi fakulu. Ma anhara ad-dama, yule ambaye, au ma anhara ad-dama, kile ambacho au kile ambacho kitamwagiwa damu kitachinjwa, ndo maana yake. Wa dhukira ismullahi alayhi, na kikatajwa juu yake jina la Allah, kikachinjwa kikamwagwa damu na kikatajwa juu yake jina la Allah, bismillah, fakulu, basi kuleni kichinjwa hicho, kuleni kichinjwa hicho. Hadithi amepokea Imam Bukhari muttafaqun alayhi na Muslim. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema ma Aisha Allah miradi, hapa ilikuwa akielezea kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa akhadha al-kabsha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua yule kondoo, faabja'ahu, kisha akamlaza pale kimbavu vile, akamlaza kwa ubavu kama vile tunavyofanya sisi wakati wa kumchinja mbuzi au kondoo, kwa akamlaza kwa ubavu. Thumma dhabahahu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchinja yule kondoo. Thumma qala bismillah, kisha akasema bismillah. Yote hizi analeta dalili kwa nini? Kwa bismillah ni wajib katika nini? Katika kuchinja. Rawahu Muslim, pokea Imam Muslim hadithi. Anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, la budda min inhari dami, ni lazima, hakuna budi katika kumwaga damu. Lazima umwage damu, damu ionekane na mwagika, si maana yake yule mnyama umnyonge au umchinje kwa njia nyingine. Unatakiwa lazima umwage damu. Wayakunu dhalika, na hilo linafanyika, hufanyika jambo hilo linakuwa biqat'i alhulqum, kwa kufanya nini? Kuikata ile alhulqum, koromeo. Koromeo lile la mnyama unatakiwa ulikate, na hapa unatakiwa uchunge. Ukifanya masara itakuwa ule mnyama hajafanya nini? Hujamchinja, itakuwa wewe umemuua. Watakiwa ukate kwanza nini? Koromero au koromeo. Koromeo ni ile yani pipe, au tunakusema ni ule mrija unaopita nini? Hewa, ndio koromeo, watakiwa ukate. Kadhalika walmari. Almari ni wanaita umio, ni ile mshipa ambao unapita ndani yake chakula. Kwa kitu cha ngapi tu? Kitu cha pili ambao utahesabika wewe umefanya nini? Umechinja. Ukate ule mshipa ambao unapita chakula, kisha kadhalika ukate ule mshipa ambao unafanya nini? Unapitisha hewa. Au unapitisha hewa ya kwanza, kisha ukate kile ule mshipa ambao unapitisha nini? Chakula. Kadhalika walwadajai. Alwadajai ni mishipa miwili ya shingo, kadhalika ipo hapa, utaona mnyama hapo. Kuna mshipa wa chakula, kuna mshipa wa hewa, au kuna mshipa wa hewa na chakula, tena mishipa tofauti. Kisha kuna mishipa miwili utamwona nayo mnyama. Angalie mbuzi ukimchinja utamwona nayo. Kadhalika kuku ndio hivyo hivyo. Na huku kuchinja kuna utaalamu, siku ya kuchinjia tu hapa, ushafahamu? Yule mnyama unapomweka hivi, ukimweka hivi pana nini? Pana kama kitomo fulani hivi ambacho hicho ndo wachinjaji wafanya nini? Wanakiiwania kukipata. Ukimpiga tu kile kisu basi, si uende tu uchinje bila huna utaalamu wa kuchinja, utamwadhibu yule mnyama. Mathalan wewe wachukua kisu unaenda kumchinja mbuzi, unaenda kukata hapa, utakata sana. Sipo kata hapa katika hii sehemu baada ya shingo tu hapa, yani pana kama sehemu iko wazi ambayo hiyo mishipa yote iliyotajwa iko, kwa sababu hii mishipa haiko hapa, maana yake inatoka hapa mwanzo ya shingo mpaka inakwenda katika sehemu hii, kwa sababu inapitisha hewa, inakwenda katika tumbo, inapitisha hewa, inapitisha chakula. Kadhalika na hii mishipa miwili ambayo iko hapa katika hii shingo. Kwa utachinja hii. Faidatun, faida. Kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika mwenendo wa mtume, ulikuwa katika mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, anna shata, kwa hakika yule mbuzi, Tujzi ani rajuli, anatosheleza kwa mtu mmoja akichinja anatosheleza yeye. Akichinja katika kichinjwa cha al-udhiya kudahi, anatosheleza yule mbuzi mmoja. Wa an ahli baitihi, kadhalika watu wa nyumbani kwake. Kwa mtu mmoja ambaye yuko katika nyumba akachinja yule mbuzi mmoja, atamtosheleza yeye mbuzi mmoja. Kadhalika na nani? Watu wa nyumbani kwake. Walau kathura adaduhum, hata kama itakuwa nini, idadi yao itakuwa ni kubwa, basi itatosheleza mbuzi mmoja khalas, mbuzi mmoja yeye na watu wa nyumbani kwake. Lakini haitatosheleza mathalan watu tofauti tofauti, nyumba tofauti tofauti, mkisha wataka kuchinja mbuzi mmoja haitoshelezi mpaka iwe nini? Ng'ombe. Ng'ombe waruhusiwa kuchanga watu wangapi? Wawili, watatu, wanne, watano, sita mpaka saba. Ng'ombe unaruhusiwa. Kadhalika ngamia unaruhusiwa. Lakini mbuzi na kondoo mtu mmoja peke yake atachinja peke yake pamoja na nani? Watu wa nyumbani kwake. Qala Ata, amesema Ata, sa'altu Aba Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, siku moja mimi nilimuuliza Abu Ayyub al-Ansari, huyu ni as-sahabi al-jalil. Ata ni at-tabi'i al-jalil, ni tabi'i min at-tabi'in. Anasema nilimuuliza Abu Ayyub al-Ansari, kaifa kanat ad-dhahaya ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, vipi vilikuwa vichinjwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vichinjwa vilikuwa viko vipi? Yani ad-dhahaya ni vile vichinjwa jamu ya al-udhiya. Vilikuwaje vile vichinjwa? Anataka kujua ilikuwa kivifanya nini masahaba wakati za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema inna ar-rajula, hakika ya mtu ilikuwa yudhahi bishati, akichinja mbuzi mmoja, anhu, kwa ajili yake yeye yule mtu, wa an ahli baitihi, na kwa ajili ya nani? Watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo mtu akichinja mbuzi mmoja atachinja yeye kwa ajili ya nafsi yake na nini? Watu wa nyumbani kwake. Fayakulun, wanakula mbuzi yule, wayut'imun, kadhalika wanafanya nini? Wanatoa sadaka, wanatoa chakula mbuzi yule. Kulikuwa kichinja mbuzi sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, ilikuwa kichinja sahaba mmoja kwa ajili yake nafsi yake, kadhalika na watu wa nyumbani kwake, na wakila mbuzi yule na kutoa sadaka, wakilisha wengine. Faidatun ukhra, faida nyingine, hurrima an yubi'a shay'an min al-udhiya, pameharamishwa kuuzwa chochote katika udhiya. Mnyama yule wa udhiya haifai kuuza nyama yake, liannaha, kwa sababu hakika huyo mnyama malun, ni mali ambayo au ukhrijahu lillah, imetolewa ile nyama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yajuzu rujuu fihi kasadaqati, fala yajuzu rujuu, haifai kuirejelea nyama ile, fihi, ndani yake, kasadaqa, kama sadaka. Kivipi? Maana yake umetoa kwa ajili ya Allah. Mmefahamu ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayerejea sadaka yake ni sawasawa mbwa ambaye amerejea nini? Tapishi lake. Si haifai kurejea sadaka. Umempa mtu mwenzako simu au kofia umemgeia, ni hadia, maana yake umempa. Mathalan wahid ahda ala akhar, amempa zawadi mwingine, hasa angisha akarejea zawadi ile kuichukua, haifai, ni haram. Sawa. Basi kadhalika mnyama wa udhiya umetoa kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ni haram. Kadhalika ukairejea nyama ile ukaichukua ukaenda kuiuza, haifai. Ndio maana maneno haya, fala yajuzu rujuu fihi kasadaqa, haifai kuirejea ukaenda kuichukua ukaiuza kama nini? Sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imekuja makemeo, yoyote atakayerejea sadaka yake akaenda kumpokonya yule aliyempa ni sawa sawa na nini? Na mbwa. Mbwa alirejea nini? Matapishi yake akaenda kwa yale, alirejea matapishi yake akaenda kuyala yale matapishi. Amma man ahda au amma man uhdiya shay'un, ama yule ambaye amepewa zawadi chochote, minha, katika hiyo nyama ya udhiya. Wewe sasa umepewa zawadi, mathalan mmoja amechinja kisha wewe ukapewa zawadi chochote katika ile nyama ya udhiya, au tusaddaqa bihi alayhi, au akapewa zawadi kwa huyo, akapewa sadaka kwa huyo mnyama udhiya, au tusaddaqa bihi alayhi, au akapewa sadaka kupitia huyo mnyama wa udhiya, akapewa sadaka juu yake. Anasema falahu Ni juu yake, au falahu, ana yeye ana ruhusa, yeye anaruhusiwa an yatasarrafa fihi, ani afanye anavyotaka, atasarrafi anavyotaka, atumie anavyotaka, fihi, katika ile nyama aliyopewa ya zawadi, bima yashau, vyovyote vile anavyotaka. Kwa yule ambaye amepewa sadaka au amepewa zawadi yule nyama wa udhiya, anaruhusa kufanya nini? Kutasarrafu wote anavyotaka, kuiuza au naye akaitoa sadaka au akala au akafanya vyovyote vile. Umefahamu? Yule ambaye amepewa nini? Amepewa ni sadaka au amepewa ni zawadi, ana yeye kutasarrafu, kuitumia ile mali au kuitumia yule mnyama wa udhiya kiasi vile anavyotaka, liannahu milkun, kwa sababu yeye haikae nini, yeye ndio mwenye kuimiliki. Hiyo ndio yale mambo ambayo yanazingatiwa wakati wa kuchinja, na tutafikia hapa inshallah, sababu inatosha darasa yetu dakika 20 tu tosha.